Ndoa haijafikisha kipindi cha miaka 2, yaani ili shauri la ndoa likasikilizwe na talaka itolewe, ndoa inatakiwa iwe imedumu kwa kipindi cha miaka 2 na zaidi. Kwa hiyo kama kipindi cha miaka 2 hakijaisha, ni ngumu sana kwa mahakama kwenda kusikiliza na kutoa talaka. Lakini mahakama hiyo hiyo na sheria nasema kwa sheria hiyo hiyo inatoa mwanya au inatoa nafuu kwa wanandoa kwenda kuomba talaka hata kama hawajafikisha kipindi cha miaka 2 endapo kuna sababu kama ukatili, kipigo, sababu kama hizo ambazo zinaweza kupelekea kudhuru mwili au vifo au majeraha. Kwa hiyo sababu kama hizo za ukatili zinaweza zikamfanya mwanandoa na mahakama ikavunja ndoa hiyo hata kama kipindi cha miaka 2 hakijapita. Sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya ndoa isivunjwe na mahakama ni wanandoa kuvumilia kosa ambalo alilifanya mwanandoa mwenzake kipindi cha nyuma. Yaani tuseme baba alijua kabisa mke kwamba anatoka nje ya ndoa, anafanya uzinifu, lakini akavumilia ile hali, ikapita kipindi kirefu, miaka 4, 5, alafu baadaye ndio anaenda kuomba talaka. Mahakama haitatoa talaka kwa sababu itakuwa imeona kwamba kosa hilo ni himilivu, linaweza kuvumiliwa na yule mwanandoa na aliweza kulivumilia au aliweza kulisamehe. Au mwanandoa ameruhusu mwanandoa wake, mwanandoa mwenzake kushiriki labda tendo la ndoa nje ya ndoa akiwa anafahamu. Unajua kuna wale watu ambao labda ni mwanaume hana uwezo wa kupata mtoto, akaruhusu mke wake kwenda nje kwa ajili ya kutafuta mtoto. Nikisema nje watu wazima wananielewa, kwenda kutafuta mtoto. Sasa hapo mwanaume hawezi kwenda kuomba tena talaka kwa sababu aliruhusu hali ile au aliruhusu jambo lile litokee. Kwa hiyo sababu ya uzinifu pale haitakuwepo kwa sababu mume aliruhusu mke kwenda kushiriki na mume mwingine kwa ajili ya kupata labda mtoto kutokana na hali yake ya kiafya. Kwa hiyo aliruhusu hali hiyo. Kwa hiyo hawezi tena kuja kulalamika kupitia sababu hiyo na kuiomba mahakama itoe talaka. Lakini hapa hatuwezi kuhusisha masuala kama labda kama mke alibakwa. Kubakwa si swala la hiari, ni swala la lazima. Kwa hiyo mume hawezi kuenda kuomba talaka kwa sababu mke wake alibakwa. Hiyo inakuwa ni nje ya uwezo wake na yeye hakutaka, hakuridhia swala hilo. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinaweza zikaifanya pia mahakama isitoe talaka. Sasa nikiwa katika hii hatua ya kumalizia malizia kipindi chetu cha mwanasheria wetu, na nimesha kueleza mambo pia ambayo yanaweza yakafanya mahakama isishawishike kutoa talaka au mipaka ya talaka. Sasa ni kuelezee mambo ya mwisho mwisho huku tukiwa tunamalizia kipindi chetu. Amri zingine ambazo zinaweza zikatolewa pamoja na amri ya talaka. Yaani amri ya talaka inaweza ikaambatana na amri zingine kama zifuatazo. Amri ambazo zinaweza zikaambatana na talaka ni amri ya matunzo ya watoto, kama kuna watoto ambao walipatikana katika ndoa halali hiyo na watoto wana umri usiozidi miaka 18, kwa sababu wakishazidi miaka 18 hao ni watu wazima na wanaweza kujitegemea wenyewe au hawawi included, hawatambuliwi na sheria kama watoto tena ambao wanahitaji labda matunzo au uangalizi wa wazazi. Kwa hiyo kukiwa kuna watoto ambao wako chini ya miaka 18, basi mahakama hiyo itatoa amri kwamba watoto hao waangaliwe labda na mzazi yupi, kama wakae labda kwa mama au wakae kwa baba. Lakini pia mahakama hiyo hiyo itatoa amri ya kusema ni nani atawajibika kutoa mchango wa kifedha kwa ajili ya kuendelea kuwapatia huduma wale watoto. Na unajua watoto lazima, hata kama ndoa imevunjika, lile jukumu la kutunza watoto haliondoki. Kwa mara nyingi, baba ndio huwa anapewa jukumu la kutunza familia kwa kupangiwa na mahakama. Mahakama inatoa amri kwamba baba atakuwa akitoa kiasi cha fedha kiasi fulani kutokana na kipato chake ambacho kitakuwa kikitolewa kila mwezi kwa ajili ya matunzo ya wale watoto ambao wako chini ya miaka 18. Lakini pia amri nyingine ambayo inaweza ikatolewa ni mgawanyo wa mali. Kama kuna mali ambazo zilichumwa kwa nguvu ya pamoja, nikisema nguvu ya pamoja namaanisha kwamba mke na mume wote walishirikiana katika kuzalisha ile mali au katika kupatikana kwa ile mali. Kwa hiyo mahakama pia itatoa amri ya kugawa mali hizo zilizopatikana kwa nguvu ya pamoja, na mali hizo zitagawanywa kulingana na mchango wa muhusika katika kupatikana kwa mali hiyo. Kwa hiyo mali itagawanywa kwa asilimia. Kama ni nyumba, mke anaweza akapewa asilimia 40, mume akapewa 60 kulingana na mchango. Au zinaweza zikatolewa asilimia 50 kwa 50 kulingana na mahakama itakavyoona inafaa. Uzuri au ubaya wa masuala ya ndoa hayana jibu moja, kwa sababu kila ndoa inakuwa ina mambo yake ya kipekee, mambo binafsi ambayo hayafanani na ndoa nyingine. Sasa pia hiyo ni amri ambayo inaweza ikatolewa kuhusu mgawanyo wa mali. Lakini pia nikukumbushe msikilizaji wa kipindi chetu cha Mwanasheria Wetu, hizi mali ni zile ambazo zimepatikana kupitia mchango wa pamoja kama nilivyokuambia tangu awali. Kuna mali ambazo zinakuwa ni mali binafsi. Wanandoa pia, sheria ya ndoa inaruhusu mwanandoa kuwa na mali binafsi, mali ambayo anaimiliki yeye kama yeye. Mara nyingi zile mali ambazo zilipatikana kabla ya ndoa, yani kama mwanandoa kabla hata ya ndoa alikuwa na magari yake, alikuwa na nyumba zake, viwanja vyake, hiyo inabaki kuwa ni mali binafsi ya yule mwanandoa. Labda tu kama ilikuja ikaendelezwa wakati wa ndoa, ikaendelezwa zaidi kupitia mchango wa wanandoa wote, ikaboreshwa, basi mali hiyo inaweza ikachukuliwa kama ni mali ya wanandoa wote. Lakini kama ni mali ambayo ilikuwepo imekamilika na iko vile vile tangu kipindi cha awali, au kwa asilimia kubwa inaonekana iko mikononi mwa mwanandoa mmoja na yeye ndio anayeihudumia zaidi, basi mali hiyo itahesabika kuwa si mali ya ndoa, ni mali ya binafsi ya huyo mwanandoa na itabaki kuwa mali yake binafsi. Sasa hizo ni amri nilizokuambia zinaweza zikaongezwa kuendana na pamoja, ambazo huwa zinaenda pamoja na amri ya talaka. Kwamba ikitoka amri ya talaka kwamba ndoa imevunjwa, mahakama pia lazima itoe amri zingine ndogo ndogo kama matunzo ya watoto au maelekezo ya nani ataishi na watoto. Na mara nyingi watoto ambao wako chini ya miaka 7 wanatakiwa kukaa kwa mama, lakini watoto wa miaka zaidi ya 7 wanaweza kuchagua kukaa kwa mama au kukaa kwa baba. Lakini nikakwambia amri nyingine ni amri ya mgawanyo wa mali, na mgawanyo wa mali unazingatia mchango wa kila mwanandoa katika kupatikana kwa mali hiyo. Kwa hiyo hizo ndizo amri zingine ambazo zinaweza zikatolewa kwenda pamoja na amri ya talaka. Lakini pia niongezee katika ile amri ambayo ni amri ya kuhusu matunzo ya watoto na watoto wanakaa kwa mzazi yupi. Hiyo amri huwa inazingatia mambo mengi. Kwanza nilikwambia watoto wakiwa na chini ya miaka 7 watakaa na mama, lakini wakiwa zaidi ya miaka 7 wao watachagua wakae na baba au wakae na mama. Lakini watazingatia vigezo vingine, wataangalia, mahakama itaangalia nani ana uchumi ambao unaweza ukawamudu, uchumi unaoweza kumudu kuwalea vizuri wale watoto ili waendelee kukua katika ustawi mzuri kama watoto, kwa maana yawe na afya njema, wakue vizuri kiakili, waende shule, wapate elimu na mambo kama hayo. Huo ndio ustawi wa watoto. Sasa mahakama itazingatia kama mama ndio anaonekana ana uwezo huo, mahakama itaamuru watoto wakae kwa mama, kwa sababu interest au takwa la mahakama ni kuona watoto wanakaa sehemu salama. Lakini kama ni baba, wataenda kukaa kwa baba, kwa sababu kuna baadhi ya kesi au ya haya mashauri ya talaka, unakuta mama ana tabia za uchangudoa, mama ni mlevi, mama anavuta labda bangi, au mama ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Yaani mama ana tabia zote mbaya ambazo zinaweza zikaathiri watoto. Kwa katika mazingira kama haya, mahakama inaweza ikaamua watoto wakae kwa baba hata kama wako chini ya miaka 7, kulingana na ile hali inayoonekana pale, kwa sababu watoto hawataenda kukua sasa katika mikono salama na wako katika hatari ya kutokupata elimu na hata kuingizwa katika ukatili, kwa sababu kama wapo katika hali kama hiyo hawapati huduma, watoto wanaweza wakaingia mitaani na wakakumbana na ukatili. Sasa nadhani nimeeleza mambo mengi sana na nimeeleweka vizuri kuhusiana na masuala ya talaka. Sasa uliyekuwa na mimi katika kipindi chetu cha mwanasheria wetu ni mimi Johnson Yesaya kutoka Taasisi ya Sheria ya Jungu la Sheria Tanzania. Nilikuambia awali sisi ofisi zetu zinapatikana Mikocheni, Dar es Salaam, na unaweza kutupata kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0628 72 99 34. Namba yetu ni 0628 72 99 34. Pia unaweza ukatufuata kupitia mitandao yote ya kijamii. Sisi tupo katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Jungu la Sheria Tanzania. Ingia huko kisha nenda kwenye kurasa zetu hizo ukatufollow, ukasubscribe, alafu utaendelea kuona maudhui yetu mengine yanayohusiana na masuala ya kisheria. Mimi ni kushukuru sana kwa kunisikiliza kwa kipindi chote hicho, na jiandae kwa mada nzuri ambayo itakuletea wiki ijayo, na karibuni sana na kwa heri.